Yaani msimu ujao, yaani ukisikia kwamba tumetenga namna hii. Clatous Chota Chama anakwenda na ngoja nitangaze kwanza. Nitangaze kidogo ngole.
Tupe kidogo
Ngoja nitangaze. Naam, katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakwenda kukutana Dar es Salaam Yanga Africans pamoja na watani zao, sio watani zao wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya, hii ni ngao ya jamii nusu finali. Anayeondolewa hapa anakwenda kukutana na mshindi kati Azam dhidi ya Coastal. Tunakwenda kule. Anaanzisha Djigui Diarra. Djigui Diarra anampa huyu Captain Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto anampasia, anapiga lula safi, anampa huyu Boka beki kisiki. Boka anakwenda, Boka anakwenda, anampasia huyu mchezaji kutoka kule Chamazi, mwite Dube anamtafuta Baleke anampasia kule Chama anakwenda kuwajibisha, anakwenda kwenye lango watoto Amuri anawajibisha wajibu wake, wajibu wake. Nimekwambia siku hiyo maji wataita mma. Anakwenda Clatous Chota Chama anamtafuta Dube, Mwamba Lusaka anamtafuta tena Dube anampa Zizi kiblock, basi anapigwa kule, anamtafuta Mzize kwenye lango la watoto Amudi kule. Chuma cha pili nakiona, chuma cha pili, Baleke anakwenda kuwajibisha wajili wake wa zamani, anakwenda kupiga kamba ya tano.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
No mtu. Hii shughuli ya watoto ya tarehe 3 ya kwao hii. Hii sasa yani bora hata hii shughuli wangeachana nayo. Mziki kamili ni tarehe 4. Na ndio maana yule ame juzi amesema hawa Yanga anakuja kutuvurugia shughuli yetu. Yaani sasa tujamaliza anakuja kufunga mzee, hapana, tunalala hapa tunawaambia hivi. Tuambie siku ya tarehe 3 ile ile wakimaliza shughuli tunapishana pale. Wao wanafungua mziki, tunaingiza mziki. Unaona bana?
Lakini kwa nini nimepeleka tarehe 4 bwana?
Jamani, kwanza ratiba ni finyu. Mnamo tarehe 3 wanafanya wao, bado siku 5 twende kwenye ngao ya jamii. Mimi nafanya tarehe 4, bado siku 3 ya 4 tunakwenda kwenye ngao ya jamii. Sasa wewe unataka nifanye tarehe ngapi? Mimi natamani nimepeleka tarehe 4. Kwamba wanamaliza wao kwanza ili tuonekane nani baba nani mama. Maana tuwezi kuishi katika nchi kama kambale, mtoto ndevu, mama ndevu, dada ndevu. Tunataka tuonyeshane umwamba. Wao si wanatamba kama leo. Sasa siku ya pili yake tunakwenda sisi afu tuone nani atafunikwa sasa. Hatutaki ile goma lipoe lile. Yaani wao wanamaliza ping kabla hujapoa, sisi tunaenda tunainjika cha moto pale. Tuone sasa wao na sisi nani zaidi.
Unajua shughuli yao wanajaza uwanja wale.
Alafu kwa taarifa niliyoipata, yule mwamba bingwa kutangaza wachezaji. Bwana nasikia siku hiyo yupo pale.
Nani huyo?
Mwite Haji Sunday Manara. Baba nimemsikia jana kwenye peji yake. Anakwambia baada ya kutangazwa ile Chama ile akaposti kwenye ukurasa wake. Anakwambia nilijua, anakwambia nilitabiri kwamba miaka ya mbele mbele nitakuja kufanya kazi na huyu mwamba na hatimaye ndoto zangu zimetimia. Sasa ile adhabu yake imeisha. Anakwambia mnamo tarehe 4 anakuja kumtaza. Sasa yule zile mbwembwe zake zile mimi anavyokuja kumtambulisha Clatous Chota Chama, Chama baba we baba Chama, Chama njoo njoo njoo. Ai, watu watazimia pale. Alafu anakwenda kumtambulisha Baleke, Baleke baba we, umetoka kule kwenye vumbi umekuja kwa mabingwa wa kihistoria, timu ya mabingwa, baba njoo, baba njoo, baba njoo, baba. Hapo anakwenda kumtambulisha striker hatari kutoka Zimbabwe, Lucky Dube, Dube, Dube baba, baba umechoka kubeba madeli ya juisi, njoo baba, njoo baba, njoo kwa mabingwa, njoo kwa mabingwa, njoo ubebe makombe ya Golden Denifu, njoo, njoo. Nimekwambia Ngwale, nimekwambia Ngwale siku hiyo. Mimi nimekwambia watoto wa Mudi kwanza kile kikosi wakati tunatambulisha pale. Watoto wa Mudi huku mtaani huko watakuwa wanazimia huko. Nimekwambia mimi nina full squad, nina pira winome, pira baba mkanye mwanao. Yaani kwanza yaani mimi unavyoniona mimi sasa hivi kwanza naona tarehe 4 mbali.
Yaani unatamani hata kesho.
Na ndio maana yani kwanza mimi wiki ya mwananchi naona tarehe 4 mbali, alafu hiyo ngao ya jamii ya tarehe 8 naona mbali, uwanja ambao TFF ashindwa kutaja ni uwanja gani naona mbali. Tena ikiwezekana natamani hata waseme tujichimbie chini tukija kufufuka nishamuamba mtoto wa Mudi kama 8 na pepea toka makumbi kumbi. Yani naona mbali. Yani kila kitu mimi naona mbali. Unaona sisi tuko pande za majoyo tunatamani muda wowote na saa yoyote. Tena watoto wa Mudi yani nikiwaangalia mimi sitaji hata maandalizi mimi. Yani mimi wanishtukizie pap. Yani hata tarehe yenyewe ya tarehe 8 kwenye ngao ya jamii. Yani bora hata tarehe usingehitaji. Yani tushtukizie tu pap bwana, kesho mnakwenda kukutana na watoto wa Mudi ikiwa wazurulaji. Bwana umemsikia Yanga anaweka kambi nje. Tunaona watoto wa Mudi tayari. Kesho wanazurula sasa. Na shoga yake yule Azamu. Nimesikia anaelekea sijui uko wapi huko. Misri wanaenda. Sasa wakirudi waambia wananchi wapo Kigamboni wanasubiria. Unajua ukitaka kujua kabisa hivi kuna mawili.
Lakini nyinyi mwende nje bwana.
Yanga kwanza walipewa ofa ya nchi mbili. Walipewa South Africa Pamoja na Kenya. Nasikia hadi Marekani kule alipewa. Lakini sasa huku Kenya kuna machafuko, huku Yanga huko ashakutoa huku, ilibakia South Africa. Sasa hapa South Africa, kwa sababu unapojua Kigamboni kwanza, kile naweza nikasema ni chuo. Muulize nani, ukitaka kuamini hilo, waulize wale Singida Big Star wameenda kuweka unaita Big nani?
Singida Black.
Singida Black Star. Waulize wameweka kambi wapi? Wameenda kujifunza kwa Yanga, wanaenda kuwauliza mablaza. Mnachukuaje ubingwa? Na mnawanyoja nyoja watoto wa Mudi goli 5. Naye Singida Black Star ameenda kujifunza. Sasa msije mkashangaa msimu ujao Singida Star kwa sababu kaenda kuweka kambi hivi town pale. Msije mkashangaa msimu ambao unakwenda kuanza kesho kutwa. Msije mkashangaa ligi inakwenda kuisha pale. Singida yuko nafasi ya pili. Yaani Azam kamshusha, mtoto wa Mudi kamshusha. Kwa sababu anakwenda kujifunza kwa mabingwa wa kihistoria. Wewe Singida Black Star waona mwanamjinga yule. Amekwenda kujifunza kutoka kwa mablaza. Na ndio maana niwaambia watoto wa Mudi, wacha warukeruke, wacha wewesike, wacha waende huko na shoga yake, wacha waende azurure huko. Sisi tunasubiria hapo, tunawazumu, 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 wakirudi tunawaambia tukutane kwenye ngao ya jamii. Nimekwambia sisi hatuna mbambamba. Pira baba. Kwanza sasa hivi tuna kikosi kinaitwa Baba Mkanye Mwanao. Sasa hiyo mkanye mwanao hiyo. Hatutaki kuangalia wiki ya mwananchi, sisi tunakwenda kuangalia mnamo tarehe 8. Niko full squad mimi. Tumetulia, tunatamba mamba. Watu waendelee kumtambulisha huyo Debola wao, sio Debola yule. Yaani wachezaji wote wakina Juma, kina Hamisi, akina Fernandes wamewakosa mpaka kumchukua kwenda kumchukua Debola jamani Nimekwambia hivi, Fernandes atoke wapi?
Anaenda Deborah Fernandez.
Kwanza wachezaji wenyewe wanaokota tena wanawaleta kwa njia ya vikoba. Unaweza ukashangaa hata mikataba yenyewe hawana wale. Watoto Mudi kwanza anayetoa pesa nani? Kwa sababu Mudi mwenyewe mpaka sasa hivi ile begi bado kaling'ang'ania namna hii. Hataki kuliachia. Sasa hiyo uko kusajili nani anasajili? Kwanza mapendekezo ya kutaka mchezaji yanaanzia kwa kocha. Haya watoto wa Mudi sasa hivi anayesajili wachezaji nani? Zaidi zaidi tumeona amempost yule kocha, lakini kwa wachezaji tunaona anakuja kina Debola. Haya naye wasajili kina Debola nani? Ndio maana nimekwambia kocha yule msije mkashangaa hata nyie kina Ngwale sasa hivi wanasajili kocha yupo. Msije mkashangaa yule kocha akaja akakataa wachezaji akamwambia hawa wachezaji sio wazi yangu. Na kama nataka niende na wachezaji wao kwenye msimu huu, basi nikikosa ubingwa tusilaumiane. Na nikidufuliwa na wale wananchi mnamo tarehe 8 tusilaumiane. Hao masharti anakuja kuyatoa yale kocha. Lakini kwetu sisi yale mapendekezo unaona ya usajili yale yote yale yanatoka kutoka kwa Pila Gamondi. Gamondi naye anayemwambia engineer.
Engineer kila
Kwa sababu pale kocha lazima awepo. Huwezi kusajili kocha hayupo. Je, unasajili kocha hayupo? Haya akija akisema mimi sitaki wachezaji hawa, kwa sababu mpaka sasa hivi unaona wachezaji wale wote mapendekezo ya Gamondi. Ina maana hata siku mkija kukosa ubingwa analaumiwa kocha. Haya kwa watoto wa Mudi wakikosa ubingwa wakidufuliwa 5 utamlaumu kocha hapo? Wachezaji kakuta, kikosi kakikuta, utamlaumu kocha hapo? Na ndio maana hata huyu nani yule aliondoka Mchicha yule wameshindwa hata kumlaumu kutokana na Mchicha mwenyewe wachezaji aliwakuta kwenye dirisha dogo. Hata yule kocha yule aliondokaga yule Kishinani yule Robertinho, Robert si Robert, naye hawakuweza kumlaumu, bali wamefanya makosa tu kumfukuza, naye mwenyewe kikosi kakikuta. Ndio maana nimekwambia mzaa kama huu huzaa tende, na ndio maana sisi tumetulia, tunawazumu, tunawazumu. Naona sasa hivi wanajifariji wakiwa wale. Naambia okay, mnajifariji, tukutane tarehe 8. Nimekwambia mnamo tarehe 8 tunapelekea pira baba mkanye mwanao. Yaani mkanye mwanao baba safari 10. Hatutaki kupiga 5 tena. Tunapiga mle mle kwenye mshono pap, baba nakwenda kupiga mpaka kwenye nyuzi mimi. Nimekwambia pira tsunami, pira kiangazi. Ndio maana sisi unaona tumetulia sasa hivi. Hatuna mbambamba.
Wanasema bwana mnamwacha Gwede.
Nimekwambia hivi, Gwede sio tunamwacha. Amekwenda kwenye timu ya Singida. Na haya mpaka mchezaji anaondoka, ina maana ni makubaliano ya pande zote mbili. Sijui tunaelewana sijui. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia Gwede anaondoka, angalia kwanza mtu aliyoshuka ni mtu aina gani. Kwani Gwede pale baada ya kuondoka, ametambulishwa nani? Maana yule Gwede yule kaondoka, mwisho wa siku ametambulishwa nani? Mwisho wa siku ametambulishwa Master kutoka Chamanzi. Eh bwana, kwanza anaondoka Gwede ambaye tunaona ni mgeni, alafu analetwa mgeni, lakini mgeni huyu ni mwenyeji Tanzania na ni mwenyeji katika nini, katika ligi yetu ya Tanzania. Hivi Gwede, alafu namleta Dube. Baba mimi bado nimeboronga mimi hapo. Hebu zungumza hapa.
Baleke
Nimemkosa yani hapa Dube, hapo Baleke, pale Chama. Angalia kwanza sasa hivi nina viungo wanaita viungo sijui viungo wale chachu chachu wale.
Pacome.
Unajua mpaka sasa hivi wako wangapi pale? Wako wanne. Viungo washambuliaji hao. Nina Aziz Ki, nina Pacome, nina Max Nzengeli, nina Clatous Chota Chama. Wangapi hao? Wanne. Viungo washambuliaji ambao hao wanacheza midi kama mastreka. Hawa ni viungo washambuliaji. Wanacheza kama striker. Alafu kija kwenye upande wa striker Nina striker zangu hizi mbili. Nina mdogo wangu kutoka Iringa mimi ambao ni Clement Mzize. Alafu chini ya nyuma hapa nina striker ambaye kama Mzize, lakini huyu si wa ndani, huyu ni wa nje ambao mwite Mwamba kutoka kule Chamazi, ila kwao ni Zimbabwe. Mwite Dube, Dube, Dube. Eh bwana, ndugu yangu, hivi utasema kwamba mimi unasema mimi nakwenda kukosa tena ubingwa, nashindwa kutangaza mara 31. Eh bwana, tukutane nimekwambia watoto wa Mudi hawa. Alafu kipindi hicho kumbuka nimemwacha beki wangu ule mbavu ile ya namba 3 ile Lomalisa. Unakumbuka Lomalisa? Unajua Lomalisa kama nimemwacha? Lakini pale kwa Lomalisa pale ndio maana nimekwambia leo tunawacha apumzike. Siku ya kesho nakwenda kushusha mashine inokaba mpaka kwenye Instagram, inakaba mpaka upepo, mpaka kimvuli, mpaka jina la mtu linakaba. Mwite Boka. Ndio maana hapa tumeacha apumzike leo. Kesho siku ya kazi, Boka yupo nchini. Sasa ndio maana nimekwambia hawa watoto wa Modi, mzaa mzaa kama huu wanaofanya, tutakuja kulaumiana. Baba Baleke muda wowote na saa yoyote wanatangazwa kuwa moja kikosi cha nani cha Dar es Salaam Yanga Africans. Na Baleke kishatambulishwa, tukishamaliza na Baleke, sawa, tunakuja na Boka. Sasa kati ya watu wawili tunaweza tukapiga kwa mkubwa wote wawili ili wazimie vizuri watoto wa Modi. Tunaweza tukamtambulisha mchana Boka, back stream, back hatari, inokaba mpaka comment za kwenye Instagram. Tuko hawajakaa sawa, wakaita maji mma au niletee maji au andaza akaita kitumbua. Pap, Baleke. Angalia maumivu mtoto wa Mudi. Yaani watoto wa Mudi watake wasitake. Yaani mwaka huu, yaani wanaongea kwa kujikakamua kakamua tu kaka. Kaka, ukisikia kwamba sisi tunashusha pira tsunami, pira baba mkanye mwanao, pira kiangaze. Basi msimu hatunaga mpambamba. Tunataka tu sasa hivi mara tatu ili kulipa ile miaka 4 alobeba. Na msimu bado mwaka huu bado mmoja. Tunalipa mina, tunaanza na moja. Uwezo tunao, sababu tunao. Na tunataka tufike mbali zaidi klabu bingwa. Sasa tunaendaje? Na ndio maana tunaona tunashusha pira galika, pira tsunami. Nimekwambia hivi watoto wa Mudi.